Shule ya sekondari ya Twiga kutoka manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam ni mojawapo kati ya shule ambazo zilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2019. Mradi huu huendeshwa na shirika la Great Hope Foundation ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi fursa ya kutambua, kuthamini na kuendeleza uwezo wao ambao mara nyingi hauonekani moja kwa moja darasani. Mradi huu pia umekusudia kuwapa wanafunzi ujuzi katika eneo la ujasiriamali. Katika Uwezo Award 2019, shule hii ya Twiga Sekondari ilifanikiwa kupata tuzo ya shaba, yaani Bronze Trophy, baada ya kuwa washindi wa 21 kati ya shule 100 zilizoshiriki mradi huu kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Je, wanafunzi hawa walifanya mradi gani?
Katika Uwezo Awards mwaka 2019 tulifanya mradi wa construction of floor ambao tulikarabati kibaraza ambacho kiko mbele ya ofisi ya malezi kwa ajili ya kusaidia baadhi ya wagonjwa ambao labda wanapata matatizo mbalimbali waweze kupita katika eneo vizuri. Tuliamua kufanya mradi huo kwa sababu tuliona kwamba malezi ni sehemu muhimu, kwa sababu unakuta kuna ni sehemu muhimu kwa afya. Ofisi ya malezi hapo awali kabla tujapatengeneza palikuwa kwamba njia yake haiko salama kivile, kwamba kuna watu wengine wagonjwa wengine wanashindwa kupita, umeona, kwa sababu ile wengine kuna sana sana wachezaji mpira aweza kutana labda kaumia au kazimia, kia anashindwa kupita kwa malezi kwa sababu ile njia ilivyo. Pia tulikarabati baadhi ya sehemu, tuliongeza ukuta za shule ambazo zilikuwa ni fupi, kwa hiyo inaweza wanafunzi walikuwa wanatumia kwa ajili ya kutorokea. Kwa hiyo tukakarabati ili kupunguza ile adha ya wanafunzi kutoroka. Lakini pia baada ya kufanya hivyo, walimu wakaona kwamba tumefanya kitu cha muhimu. Mkuu wa shule akatusupport, kuna bati ambazo zilikuwa zimetolewa kwenye madarasa ya zamani, wakatuambia tutumie kwa ajili ya kuzibia, kuna sehemu njia zingine ambazo tulikuwa tuna wanafunzi walikuwa wanapita kuja kutorokea, maana walimu waweza kuzuia kote. Kwa sehemu zingine kwa bidi tuweke mabati na tumeweza kusaidia kwa kiasi fulani kupunguza adha za utorokaji kwa wanafunzi hapa shuleni.
Fedha za kufanyia mradi wa Uwezo Award 2019 tulipata kwa kupitia talent shows na bonanza kwanza, ambapo wanafunzi members wa Twiga Artist Club tuliweza kutumia vipaji vyetu ili kujipatia kipato, ambapo yule ambaye alihitaji kuweza kuona vipaji vyetu aliweza kutoa mchango kwanza, ndio kisha aliruhusiwa kuingia na kuona. Kila aliyeingia alichangia shilingi 300. Lakini pia hatukuishia hapo, tuweza kufanya biashara ndogo ndogo kama kuuza ubuyu, crisps, lakini pia na karanga, ambapo pia ilitusaidia kuweza kuongeza kipato chetu cha kufanyia mradi. Jumla ya kipato tulichoweza kukusanya ilikuwa ni 23,500. Kwa hiyo hiyo kiasi cha pesa cha 23,500 tulichokipata ndicho kiweza kutusaidia kuweza kufanya mradi wetu wa floor construction.
Je, walipata changamoto zozote?
Wakati tunafanya mradi wa Uwezo Awards 2019 tulipitia changamoto nyingi. Tulipitia changamoto ya muda na changamoto ya watu kutokutuelewa. Changamoto ya muda ilikuwa pale ambapo sisi tulichelewa kufanya mradi, ambayo pia ilitugharimu kufanya mradi katika muda mfupi. Kwa maana tungefanya mradi mwanzoni au tungeanza kufanya mradi mapema, tungeweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya tulichokifanya sisi mara ya kwanza. Kufanya mradi mdogo na muda vile vile ulipelekea watu wengine, memba wengine kukata tamaa kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi, afu mradi ambao tulikuwa tunafanya ulikuwa ni mkubwa kidogo. So walikuwa wanafikiria kwa muda ambao huu mdogo uliokuwepo tufanye kitu ambacho kitatuwezesha kupata fedha na tuweze kukamilisha huo mradi kwa wakati. Na wakafikiria kuwa kwa muda huu ambao ni mdogo tunawezaje kupata fedha. So wengine wakaona kama kuna ugumu, kwa wakawa wanakata tamaa mapema. Changamoto nyingine ambayo tulipitia ni kwamba watu kutokutuelewa katika maonyesho ya ubunifu wa mavazi. Watu wengine hawakutuelewa, waliona kwamba tunaiga utamaduni wa watu wengine wa kigeni. So wao ulikuwa mfano ulikuwa umewaboa au umewakera kwa namna fulani, kwa sababu walitegemea tuonyeshe tamaduni za kikwetu, Ila tulionyesha tamaduni ya watu wengine, so hakupenda kitu kama hicho.
Changamoto nyingine ambayo tulipitia katika kushiriki Uwezo Awards 2019, ya kwanza ni kupotea kwa simu ambayo ilitumika kurekodia matukio yote ambayo tulioshiriki hapa shuleni na ambayo tulirekodi hiyo construction of floor tulivyojenga, maana tulikuwa tunarekodi kila kitu ambacho kinatokea. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu mpaka ikapelekea tukata tamaa.
Tulipoje tumeshinda, cha kwanza tuliingiwa na furaha. Kila mtu alikuwa amefurahi kiaina yake, ila kwa mimi nilikuwa nimefurahi zaidi kwa sababu sikutegemea kama tutashinda, kwa sababu tulijiona kwamba hatuwezi kufanya kitu zaidi waliofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo tuliona kama sisi tumeenda kama kusindikiza, ila tulivyosikia kwamba tumeshinda tulipata furaha kubwa ambayo sidhani kama naweza nikaelezea furaha ambayo nilipata, lakini tulifurahi kwa namna gani, kwa namna hiyo.
Jambo gani unajivunia kujifunza kwa ushiriki wao katika mradi huu?
Jambo kubwa ambalo nimejifunza katika Uwezo Awards 2019 ni kwamba kuweza kutumia nafasi yangu kama mwanafunzi katika jamii ili kuweza kuleta maendeleo chanya katika jamii inayonizunguka.
Nilichojifunza katika Uwezo Award 2019 kwanza ni kujiamini, kwa sababu mradi huu umetufanya mpaka leo hii mimi naweza nikasimama mbele ya watu na kuonesha kipaji changu ambacho ninacho. Mimi mwigizaji, leo hii naweza nikasimama hata katika umati wa watu nikaigiza, lakini hapo awali nilikuwa siwezi kwa sababu nilikuwa na ile uoga, utaniangaliaje, watu watanifikiriaje, umeona. Lakini sasa hivi naweza nikajiamini nikasimama mbele za watu na nikatoa igizo lolote. Pia kama kiongozi nimejifunza kwamba kuna kitu kinaitwa ushirikiano. Ushirikiano kwa wanafunzi wengine, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa hawana ushirikiano na sisi. Kwa hiyo nikaona kweli kumbe ushirikiano kwa sehemu zingine huwa unasaidia katika maendeleo ya jambo ambalo mmelipanga. Bila ushirikiano jambo haliwezi kuendelea, lakini mkiwa na ushirikiano jambo lazima litaendelea na litakamilika.
Kwa mimi nimejifunza kujiamini kwa sababu siku ya tukio la shughuli mwaka jana 2019 UDSM, katika shule yetu mimi napenda sanaa ya wanamitindo na nilitaka kushiriki kama mwanamitindo kuonyesha fashion show, lakini nilikata tamaa pale kwanza nilipofika tu nilivyoona kuwa wengine ambao wanataka kushiriki ni wanafunzi wa Zanaki, alafu sisi nilikuwa wawili tu, wenzetu walikuwa wamevaa, alafu wakaambiwa wasivae casual, wavae culture. Na katika ambao waliovaa culture tulikuwa mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tukaambiwa mimi na mwenzangu ndo tutembee tu perform pale mbele. Pale nilikuwa sijiamini kabisa. Lakini nilivyo perform, nilivyo nimeperform vizuri pale nikajifunza kujiamini kuwa hautaki kukata tamaa.
Kitu ambacho nilijifunza kupitia mradi wa Uwezo Award 2019 ni umuhimu wa kujituma na kupambana. Niliweza kuona kwamba kupambana binafsi na juhudi za mtu binafsi zinaweza kumfanikishia kile anachohitaji kuliko kukaa na kutegemea msaada na michango kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo kujituma na juhudi za mtu pia zinaweza kumsaidia.
Kitu ambacho nimejifunza katika kushiriki Uwezo Awards 2019, nimejifunza kuwa mbunifu. Unajua, katika sehemu nyingi au katika challenge nyingi ambazo watu wanazipitia, inabidi tutumie challenge hiyo kufaulu kikwazo hicho kwa kutumia kitu ambacho unacho au ukabuni wazo la kusolve challenge ambayo imekuta. So ubunifu unahitajika kwa hali na mali ili kufanikisha jambo au kufanikisha kitu ambacho kikapendwa au kikaendelea katika jamii.
Jambo ambalo nimejifunza katika Uwezo Award 2019 ni umuhimu wa umoja na ushirikiano. Kama unavyojua tulikuwa tuna tatizo ambapo tulikuwa tulionyesha ushirikiano katika kufanya mradi wa kwanza wa Uwezo Award 2019. Sasa ile pale ilikwenda kutuletea matatizo na tukakosa muda kwanza. Tulikosa muda, muda ulikuwa mdogo, ila umoja na ushirikiano wetu tulikuja kuufanya pale mbele ulikwenda kuonekana na tukafanya jambo zuri ambalo lilikwenda kutupatia zawadi.
Katika ushiriki wa Uwezo Award 2019, mimi kama mimi nimejifunza kuwa mbunifu kwa sababu siku ya kutoa tuzo Kulikuwa na talent kwa, yani wanafunzi walikuwa wanaonyesha vipaji vyao. Na katika vipaji ambavyo vilikuwepo kulikuwa kuna sanaa ya mitindo ambao wanajulikana sana kama models. Walinivutia sana kwa sababu walijaribu kubuni wenyewe kama wenyewe, hawakuvaa mavazi ambayo walikuwa tayari yameshatengenezwa, lakini walichobuni ni wao wenyewe wenyewe. Kwa hiyo kama walikuwa wametumia kanga na baadhi walitumia vitenge katika kutengeneza hayo mavazi yao. Hicho ndio nilichojifunza, kwa sababu pia sanaa ni chanzo cha kipato pia. Kwa hiyo walinivutia models kwa sababu mimi pia napenda sanaa ya mitindo ya mavazi. Nadhani nikimaliza shule nitatumia pia mimi sanaa ya ubunifu wa mavazi.
Nilichojifunza katika Uwezo Award 2019 ni kufikiria kwa haraka, kwa sababu sisi tulivyoletewa huu mradi wa Great Hope Foundation tulikuwa hatuelewi chochote. Sisi tulijua kwamba ni kupresent tu vipaji vyetu basi na kuangalia nani ambaye ameshinda anapewa tuzo. Yani tulijua ni ushindani wa vipaji nani zaidi, lakini kumbe huo mradi haupo hivyo. Pia kwa hiyo yani nasema kufikiria kwa haraka kwa sababu tulivyokuja kugundua kuwa huo mradi unahitaji nini cha kufanya, tuliweza kufikiria kwa haraka, na pia muda ulikuwa ushaisha, tukaanza kufikiria tufanye nini ili na sisi tuweze kupata tuzo.
Tulikutana pia na mwalimu msimamizi wa klabu ya wanafunzi iliyofanya mradi huu na alikuwa na haya ya kusema kuhusu ushiriki wa wanafunzi katika mradi huu.
Jambo nilojifunza kwamba Uwezo Awards, mradi wa Uwezo Awards umewafanya wanafunzi wajiamini. Vile vile kwetu sisi walimu tumeweza kutambua vipaji vya wanafunzi ambavyo mwanzoni hapo vilikuwa vitambuliki. Sababu kuna wanafunzi wengine kweli mtu ana kipaji darasani hafanyi vizuri. Kwa hiyo tunachofanya sisi walimu, kitambua kipaji basi tunaweza tukakiendeleza na kiweza kumsaidia baadaye. Sababu kuna wanafunzi kweli kwamba darasani anakuwa yuko vizuri, hafanyi vizuri, lakini ana kipaji. Umeona? Kwa kupitia Uwezo Awards tumeweza kutambua hilo. Vile vile wanafunzi imejisaidia sana kwa wanafunzi kuweza kujiamini. Wanafunzi sasa wanajiamini, wanaweza kusimama mbele za watu kupitia mradi wa Uwezo Awards.
Wanafunzi wangu wa Twiga walishiriki mafunzo au mradi wa Uwezo Award mwaka 2019 na walishinda tuzo hii. Moja ya miradi waliofanya ni kujenga au kuongezea urefu wa ngazi wa ukuta kwenye eneo letu la shule, lakini pia waliweza kutengeneza uzio kwa kutumia bati. Hizo bati ni sisi shule tuliwapatia baada ya wao kuleta plani yao katika kufanya jambo hilo. Kwa hiyo wao walileta ubunifu wa kutafuta mirunda na kutengeneza hizo bati. Kwetu sisi mradi huu umetusaidia sana kwa sababu moja ya maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kama vichochoro au sehemu ya wanafunzi kutoroka wakati vipindi vikiendelea, tumeweza sasa kudhibiti baada ya hao wanafunzi kutengeneza hiyo fensi ya bati. Wanachokifanya watoto kwetu sisi ni faida sana, kwa sababu pia tunaona kumbe mbali na masomo ya darasani wana uwezo wa kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikawasaidia hata wanapomaliza masomo yao ya elimu ya sekondari. Kwa hiyo tunaamini pia kupitia Uwezo Award muendelee kuwafundisha na kuwapa mbinu za ziada ili waweze hata kuendesha maisha yao baada ya kumaliza shule. Tunashukuru Uwezo Award kwa jambo hili, tunaendelea muendelee kuwatumia vijana wengi zaidi ili waweze kunufaika na hichi mnachokifanya. Asanteni sana.
Na huu ndio ukawa mradi uliowapa wanafunzi wa Twiga Sekondari ushindi katika Uwezo Award 2019.